Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tayari Harmonize ametua kule nchini Nigeria, amekutana na King Rudy. Huyu Rudy au unaweza kupenda kumuita Rude Boy, ambao nilikuwekea taarifa kuhusiana na wimbo mpya ambao unaenda kutokea. Sasa hivi karibuni tunaona Harmonize kuna video ikimuonyesha akiwa nyumbani kwa Rude Boy, na tunaona Rude Boy ameweza kumkaribisha nyumbani Harmonize kule nchini Nigeria, Lagos, na tunaona yuko nyumbani pale na inasemekana kwamba kuna ngoma tayari wameshaiandaa. Na kama unavyofahamu ni kwamba msanii huyu kutoka kule nchini Nigeria amewahi kufanya kazi na wasanii baadhi hapa nchini Tanzania na wameweza kutoa vibao vikali, ambapo tunaona ameweza kufanya kazi na Vanessa Mdee pamoja na Ali Kiba, au sio? Lakini bila kusahau Diamond Platnumz, hao wote waliofanya kazi. Sasa Harmonize tunaona ameona sasa ni wakati wa kuweza kupenetrate nchini Nigeria na pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi na huyu legend. Nikisema legend maana yake ni kwamba ni msanii ambaye hajaanza mziki jana au leo, ameanza kazi miaka mingi kabla hata ya Diamond, au sio? Sasa maoni ya watu ambao wameweza kujitokeza kuzungumzia kuhusiana na swala la kionjo hiki kipya, kwa sababu tunaona walikuwa wana play ngoma, bahati mbaya zile sauti za hiyo ngoma wameonekana kuzi mute, lakini wakiplay Dumi yake P Square, au sio? Sasa mmoja kaandika Rayvanny yuko mbali kwanza, huyo msanii Sibushoki aliyechangamka, kwamba kwa nini asimchukue Rayvanny? Nasema yani kwa sasa hivi ameisha muda sana, hata wiki nikwambia unanitajia hii nyimbo yake ya mwisho kujisoa hapo hamna maajabu, kwamba hawa jamaa P Square hawana maajabu yoyote. Nasema mwingine sema vizuri sana, safi sana jeshi fighter. Mwingine sema sisi tumefanya naye ngoma miaka 10 iliyopita, yeye ndo anamuona leo. Mwingine sema kwamba hakikisha jeshi unafanya bonge moja la collab. Sina mingi kuzungumza, dondosha maoni yako kisha na subscribe.